Karibu kwenye exclusive interview na wanandoa ambao sasa hivi wana trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kufunga ndoa. Lakini ukiachana na kufunga ndoa, wakati wakiwa location au wakati wanapiga picha, kuna namna tofauti kidogo ilionekana, kwa sababu mwanaume wakati anapiga picha aliweza kufanya kama sarakasi hivi, kichwa kikawa kiko chini alafu miguu ikawa iko juu. Sasa zile video na picha zilisambaa sana kwenye mitandao. Watu wengi wakawa wanazungumza mambo mengi tu kuhusiana na hiyo ndoa, wengi wakawa wanasema wataachana, lakini wengine wakawa wanazungumza mambo mengi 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 mengi. Sasa leo tumeamua kuwatafuta, tukae nayo tuzungumze nao waweze kutuambia kwanza dhamira ya kupiga picha kwa namna ile ilikuwa vipi. Je, ni upendo ulizidi au wao wenyewe walikuwa na mawazo ya kufanya hivyo? Sasa tumewatafuta wanandoa hao ambao ni Kilumbo pamoja na Glory tuweze kuzungumza nao kwa sababu wapo Arusha na wanatuambia ndoa yao ilifanyika vizuri na gharama za harusi zilikuwa kama milioni 15 hivi za Kitanzania. Sasa tunao leo. Kaka, salama?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Nzuri. Naitwa Kilumbo Steven. Yeah.
Ni mzaliwa wapi?
Nilizaliwaga Musoma, lakini maisha yangu yote yamekulia Arusha.
Arusha.
Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha.
Arusha. Sawa. Kwanza tukianza na Bwana Kilumbo, wewe ulikutana vipi na mke wako huyo ambaye siku chache zilizopita mmefunga ndoa?
Mke wangu tulikutana naye kwenye harusi ya rafiki yangu anaitwa Sam. Then akajoin kwenye community yangu moja inaitwa Kilumbo Family, huko huko ndo tukamingle. Yeah.
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Miaka 2. Ndio.
Miaka 2.
Ndio.
Sawa. Turudi sasa kwenye swala la mchakato wenu wa kuoana. Kwanza ilianzaje?
Kikweli nimemwomba Mungu sana kupata mwanamke ambaye namuhitaji katika vigezo ambavyo nilivipanga na nikapata. Kwa hiyo nikamwangalia huyu anafaa, that's why nimemuoa. Ndio.
Na wewe?
Mimi namshukuru Mungu, pia ilikuwa ni ombi langu kumpata mwanaume ambaye naweza kuanza naye maisha kwa hali yoyote ile. Na leo tuliweza kufunga ndoa.
Hongereni sana kwa sababu mlikubaliana na leo hii mnaitwa wanandoa. Turudi sasa kwenye mipango ya ndoa. Ilikuwaje mkafikiria sasa mkaanza kusema sasa hivi tuanze ku raise michango hatimaye tuweze kufunga ndoa?
Hiyo nadhani hiyo sometime inakuja automatic. Unaona kabisa ni wakati wa kufunga ndoa, lazima uongee na wazazi, na wazazi wamekubaliana, upande huu na upande huu, wanakutana, wanajadili pamoja na kuwaje mtoto wetu anamtaka binti yenu. Then hapo ndo ikaanza process, wako wakakubali, ndo tukaanza, tukaongea na marafiki, ndugu na jamaa, wakatusaidia katika michango na kadhalika. Yeah.
Ndoa yenu mliifungia wapi?
Ndoa yangu ilifungiwa Cold Spring na mchungaji wangu anaitwa Pastor Barnaba.
Mlitaraji kuwa na ndoa ambayo ina gharama ya kiasi gani cha fedha?
Gharama yetu ilikuwa milioni 15, lakini sisi tulifanya simple yake, aina yake.
Ambayo ile gharimu kiasi gani?
Milioni 15.
15.
Ndio.
Sawa. Tuanze sasa, mmetoka kanisani alafu baadaye mkaingia location kwa ajili ya picha. Moment ilikuwaje?
Moment ilikuwa nzuri. Kwanza kabisa mi nafanya breaking na najihusisha na masuala ya break dance. Kwa hiyo sasa nina miaka zaidi ya 10 katika break dance na experience nzuri. Kwa hiyo katika location nilipenda sana zifanyike picha za breaking nikiwa na mke wangu Glory, nifanye picha za breaking, yeah, vitu kama hivyo.
Breaking kivipi kwa mtu ambaye afahamu?
Okay, breaking ni michezo ya mfano inajumuisha sarakasi na kucheza. Sasa kwa hiyo zile picha ni, unajua picha ni mnato, kwa hiyo sijui nielezeje ili unielewe, lakini stunting zile ambazo una freeze na mkono, una freeze na kichwa, yeah, niseme hivyo.
Siku ya tukio ilikuwaje? Kwa sababu kuna videos pamoja na picha zinakuonyesha wewe ukiwa umepiga kitu kama sarakasi hivi alafu kichwa kiko chini, miguu iko juu. Wewe ndo ulishauri ufanye hivyo au aliyekuwa anakupiga video au cameraman ndo alishauri iwe hivyo?
Always nafanyaga hiyo na stunt na kichwa always. Mimi mwenyewe ndo nilitaka nifanye hiyo kitu, kusimama na kichwa. Yeah, mimi ndo mwenyewe nilitaka, na picha ziko nyingi, sema ni hizo picha mbili tu zilipostiwa kwa haraka, lakini picha ziko nyingi ambazo nimefanya stunt na mkono na kichwa, nimepaa, zote zipo.
Umepaa vipi?
Kuna picha nyingine napigwa picha nikiwa hewani kwa kupaa. Yeah.
Na lengo lake ilikuwa ni nini au ulikuwa unataka tu kujifurahisha?
Kikweli kwa sababu nafanya pia breaking kwa ajili nafurahi na enjoy. Kwa hiyo picha zile za breaking manake nafurahia kile kitu ambacho nafanya. Yeah.
Na we shemeji, na kutaka ku break kidogo?
Kwa sababu mimi sijajifunza sana mambo ya breaking, nilimkuta nayo. Kwa hiyo tuliamua kwamba tufanye kitu cha tofauti katika siku ya harusi yetu, maana tulipanga iwe hivyo, na nilimwambia basi tufanye, tukashauriana. Na siku ya ndoa ambayo tumefunga baada ya kutoka kwenye ibada ya ndoa, alienda mwenyewe, tulienda wote pamoja kufanya. Na picha ambayo ya kwanza alifanya ni hiyo, alisimama na kichwa na miguu juu na mimi nikiwa pembeni. Ilinitia moyo kwamba yes, kumbe naweza kumsapoti kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufikisha yale malengo yake au ujumbe kwa kipaji alichonacho yeye. Yeah.
No, kwa hiyo yani pamoja na kupiga zile picha pamoja na video ilikuwa inaonyesha kwamba bado ulikuwa unaamini kwenye kipaji chako. Kwa hiyo pamoja na zile videos pamoja na picha ulikuwa unaonyesha watu kwamba unaweza ukapiga kwa style tofauti pia, sio lazima msimame tu kama watu wanavyosimama kawaida.
Yeah, kwa hiyo yeah, niliamua hivyo kwa sababu sijawahi kuona Tanzania kitu kama hicho ambayo bwana harusi na bibi harusi, bwana harusi akafanya kitu chake ambacho anafanya. Ni mara chache sana kwenye vitu kama nani carpenter aende na mke wake avae nguo za carpenter wapige picha. Ni mara chache sana, lakini hii yangu imeonekana utofauti zaidi kwa sababu haijawahi kuonekana. Labda kuonekana labda Marekani huko wachache zaidi ya vitu kama hivyo, lakini mimi nikasema lazima nionyeshe kitu ambacho ninacho katika harusi yangu kwa ajili ya kitu ambacho napenda kufanya kila wakati, hii breaking dance.
Kwenye comment kuna wengi wamezungumza mengi, wengine wamesema mtaachana, wengine wameona ni kama ushamba, wengine wamepongeza. Hizi umezipokea, umeziona pia?
Yeah, nimeziona, lakini ninavyojua kila mmoja na mtazamo wake, lakini haya maneno mimi hayanitishi kwa sababu mimi ndo nadili na familia yangu na mke wangu. Kuna msemo unasema you never feed me. Kwa hiyo kuna maneno mengi yanatamkwa, lakini kikweli mimi hayanihusu kabisa, na mimi najua naishije, najuaje nimefight na mke wangu mpaka hapa. Kwa hiyo I know a lot of things, yeah.
Ni comment gani ambazo zimekuumiza? Yaani pamoja na kwamba umezipotezea, lakini ni comment zipi ambazo ukiziangalia unaona kabisa huyu aliye comment hapa pengine hakupaswa kufanya hivyo?
Kikweli nimeona kuna watu wengi wanaumwa akili kwa sababu mtu ana comment tu ovyo afu hamjui hata mtu ametokea wapi. Kuna watu ambao wananijua walikuwa na comment ni mtu fulani tunamjua hivi na hivi, ananielezea down, lakini kuna mtu mwingine anakuambia kama mfano mtaachana. Sasa how? Mwingine anakuambia, mwingine mtu anakuambia mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo vitu vingine ni vizuri, mtu mwingine anakupa kama kuna mtangazaji maarufu siwezi kumtaja, ameposti kwenye Instagram yake, ameandika maneno ya kumfariji, lakini amesema tusipangiane. Kwa hiyo yani ameposti, maana yake amekubali kwa sababu tusipangiane. Yeah, navyoona ile content aliyoposti ina maana kubwa sana sana. Yeah, kitu kama hicho.
Na zipi ambazo zimekufurahisha mpaka ukasema kweli ukiachana na hizi ambazo zina kuzungumzia vibaya?
Kuna mdau mmoja anaitwa Malisa aliniposti akanipa maneno ya faraja zaidi, kwa hiyo nimefurahi sana, na kuna wengine baadhi ambao wameposti kwa kunifariji, kwa kunitia moyo aina yake. Kwa hiyo yeah. Lakini pia mi maneno hayanitishi kwa sababu Najijua mwenyewe na maisha yangu zaidi, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kusemea kila upande ulipokaa. Ukikaa hivi unaonekana una chogo, ukikaa hivi unaonekana kichwa chako kiko vizuri. Kwa hiyo kila engo mtu anakuzungumzia kwa aina yake. Kwa hiyo yeah, I know.
Kwenye ile video kuna watu walikuwa wanahisi hii ndoa sio ya Watanzania.
Hii ni ndoa ya Watanzania afu wako hapa hapa Arusha. Yeah, tupo hapa Arusha, ni ndoa ya kipekee sana. Namshukuru Mungu katika hilo kikweli.
Okay, wanandoa hao wanasema kwamba yale maneno ambayo watu wanayazungumza kwenye comment, kwenye mitandao, wao hawajali. Kwa hiyo waliamua kufanya vile wakiwa wamejipanga kabisa. Vipi cameraman yeye pale alivyokuwa mnapiga picha, hakuwa labda wakati mwingine unaanguka hivi?
Cha kwanza wananijua na tushafanya nao kazi nyuma za matangazo na kazi nyingine. Kwa hiyo wananielewa jinsi gani nafanya nayo kazi na wanajua jinsi gani position anakaa, jinsi gani anavyoenda. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa good experience katika watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi.
Hongera sana mzee baba. Leo tumewavamia huku kwenye Fungate honeymoon. Mna siku ngapi hapa?
Tuna siku tatu. Yeah, tuna siku tatu mpaka sasa.
Na mnataraji kukaa siku ngapi?
Nadhani leo ni siku ya mwisho. Kwa mke wangu napenda kumwambia nampenda sana na tuendelee na maisha mazuri ambayo Mungu ametuandalia mbele, kwa sababu apataye mke apataye kitu chema na amepata kibali kutoka kwa Bwana, naamini katika yote. Na nikiongelea kuhusu jamii, tunafanya yote kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii, na naamini nimefikisha ujumbe mzuri kwa ajili ya wapendanao wote. Lazima ufanye kitu ambacho unaamini wewe na mke wako mtafurahishana wenyewe kwanza, si kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu mimi nilifanya kwa ajili ya mke wangu na sijafanya kwa ajili ya watu. Always namfanyia mke wangu, lakini kwa jamii nimeonekana nzuri, nimeonekana kitu cha tofauti. Kwa hiyo yeah, all the best. Yeah, namshukuru Mungu.
Kumalizia kabisa, ndio tuambie labda mna umri gani, tukianza na Kilumbo.
Umri wangu na miaka 28 hadi sasa. Yeah.
Na wewe?
Na miaka 28.
Tunaye cameraman au mtu ambaye alikuwa anarekodi video. Tumesema tumtafute na huyu tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia jinsi ambavyo alivyopata ugumu au alivyofanya wakati akiwa na warekodi hawa wanandoa wakati Kilumbo akiwa anapiga sarakasi. Kaka salama.
Poa kabisa.
Na unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Daudi Joseph Zakayo. Ni mume lakini pia ni baba wa mtoto mmoja. Vile vile ni CEO wa Jiongeze Studios. Yeah.
Siku ya tukio ilikuwaje mlipokutana na bwana Kilumbo? Idea baada ya Kilumbo kuja na wazo la kwamba anataka apige video na picha kwa namna ile, kuna vitu ulimuongezea au kulikuwa na ugumu gani?
Hakukuwa na ugumu kwa sababu Kilumbo ni rafiki yangu lakini pia ni mteja wangu wa muda mrefu kidogo. Na hii sijajua ni kwa nini, lakini nafikiri ni wakati wa Mungu tu ulikuwa umefika kwa sababu picha za hivi tumeshapiga sana na yeye. Tofauti iliyokuja ni kwamba pembeni kulikuwa kuna mke wake. Hiyo ndio imeleta tofauti, lakini picha za hivi hata ukiangalia kwenye peji zake tumepiga mara nyingi sana. Na haikuwa ngumu kwa sababu huwa nakutana na wateja kabla ya siku ya kutengeneza pre-wedding na nini. Kwa hiyo tunapanga kwa sababu ili kuweza kufanikisha wedding yake. Kwa hiyo tulipanga na hii yenyewe tukaiweka. Yaani ikawa ni kati ya picha ambazo tunatamani kufanya hii siku. Hii ikawa ni bwana harusi amependekeza na tupo kwa ajili ya kukamilisha ndoto za maharusi. Kwa hiyo haikuwa ngumu, lakini pia haikuwa rahisi kwa sababu tulipiga barabarani na changamoto ya magari, lakini pia muda ulikuwa ni wazazi tayari wameshafika wanataka kuingia ukumbini, maana kila kitu tulifanya pale pale Corridor Spring. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni rahisi, lakini pia ilikuwa na changamoto ili kuweza kupata kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, tunatumia kwenye platform za Instagram, tupo kwa jina la Jiongeze Photography. Namba za simu ni 0718183466. Tuko Arusha.
Okay, kwenye ndoa yako kidogo tulikuwa tunaona iko tofauti kidogo. Msimamizi wako wa ndoa alikuwa ni nani?
Ni rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Joshua Bad, ni Mmarekani, na Marcela ambaye alisimama upande wa binti. Yeah.
Kwa nini labda ilikuwa ni Marekani?
Kwa sababu ni rafiki yangu pia ni amekuwa motivation wangu kwa sababu wa fighting ya maisha na tuseme hivyo kwa sababu amekuwa ni entrepreneur mzuri sana na nikimwangalia naona anafaa kuwa mshauri wangu katika ndoa kwa sababu wenyewe wamefunga ndoa kabla yangu na miaka kama 3. Yeah, pia yeah, kitu.
Amemuoa Mtanzania.
Yeah, amemuoa Tanzania kwa sababu yeye ni Marekani, ni mzungu ambaye na amekuja kuwekeza hapa Tanzania. Ndio. Okay, mi najihusisha na mambo kadhaa. Cha kwanza mi nafanya breaking individual katika matangazo, kwenye stunting na other stuff. Na pia na mi ni nafanya eco tour agency ambayo inaitwa Ngondi ya Mtembezi ambayo natembeza watu kwa njia ya miguu. Pia tunajihusisha mambo ya kijamii kwa kuwasaidia watu kiakili, kiroho na kimwili zaidi, yani kuwasaidia wahitaji maalum, yeah, kitu kama hicho.
Unapatikanaje labda?
Okay, Instagram natumia kilumbo_skills. Facebook natumia bboy Kilumbo na mtandao wangu wa mwisho wa Instagram ni Ngondi ya Mtembezi. Pia kwa namba zangu za simu Tigo ni 0714590836.